Allahi wabarakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kukamilisha dini kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtu yeyote ambaye atakayefanya bidii na juhudi ya kuingiza dini kamili ndani ya maisha yake mpaka pumzi yake ya mwisho atapata faida duniani mpaka kesho akhera. Na yeyote ambaye hatofanya bidii ya kuingiza dini kamili ndani ya maisha yake mpaka pumzi yake ya mwisho atakuwa amekula khasara fi dunya wal akhirah. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameweka fursa, ametoa fursa ya wazi kwa kila mmoja wetu ya kuingiza dini kamili ndani ya maisha yake. Na dini ni sifa, na sifa ya mwanzo ni sifa ya imani. Waislamu, imani ni mfano wa maji. Maji yakiwa kwenye kijiko yanaitwa maji, yakiwa kwenye kikombe yanaitwa maji, yakiwa kwenye beseni yanaitwa maji, hata yakiwa kwenye mto mpaka baharini yanaitwa maji. Lakini maji haya yana matumizi tofauti. Maji ya kwenye kijiko huwezi kuondosha kiu, na maji ya kwenye kikombe huwezi oga, na maji ya kwenye beseni au mtungi huwezi kuvua samaki. Na imani hivyo hivyo, imanuna yazidu wa yanqus, imani zetu zina tabia ya kupanda na kuongezeka. Malaika imani zao la yaasuna Allah, hawamwasi Allah. Imani zao malaika ziko level, hazipandi na wala hazishuki, lakini ni quality, ziko kiwango kizuri. Ama mitume na manabii wao kila kukicha imani zao zinazidi ala azmatillah, juu ya ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Imani sisi zetu yazidu bitaa wa yanqusu bil maasiya, imani zetu zinaongezeka tukisimama katika taa, tukimtii Allah. Ukienda Maka ni taa, ukirudi Maka imani imepanda. Ukifunga Ramadhani ni taa, imani inaongezeka, unakuwa mtu mzuri. Lakini ukifanya maasi yanaunguza imani. Na imani katika vitu ambavyo itakiwa vilindwe kuliko pesa, imani. So imani ina thamani. Ili usalimike na adhabu za kaburini, sharti ipatikane imani. Ili upite salama katika daraja la sirat, sharti imani. Na ili uingie peponi, sharti imani. Tumesema la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamwezi kwenda peponi sharti muwe na imani. Na imani ni kubwa sana. Baada ya ukubwa wa Allah, kinachofuatia ukubwa wake ni imani. Wal imani la yati bitamanni, imani haiji kwa sababu umetamani. Imani ina pacha wake, harakati. La budda an natahassar ala al-iman, imani inahitajika juhudi, na Mtume anasema jaddid imanakum, zifanyieni tajdid, zilipeni imani zenu ziwe upya. Huu usanii unaoendelea ndani ya dini, vituo vinavyokusanya zaka vinaliwa na wakusanyaji mpaka matajiri hawataki kupeleka, kilichopungua ni imani. Mashekhe si kwamba hawana elimu, elimu wanazo, lakini wanaoyafanya raia hafanyi. Wahadhiri si kwamba hawana elimu, elimu Elimu anazo, lakini utakuta mhadhiri katoka gesti sasa hivi, utakuta mwalimu kalewa sasa hivi. Si upungufu wa elimu, ni upungufu wa imani. Si ndege unavyomuona hawezi kuruka kwa ubawa mmoja hata siku moja. Ndege ukimkata bawa moja haruki, hata watoto wanamchezea. Lakini akiwa na bawa mbili kumkamata ujipange. Na sisi hatuwezi kuruka kwa ubawa mmoja. Si tuna ubawa wa kwanza, ubawa wa harakati wa juhudi. Ubawa wa pili ni ubawa wa kielimu. Kwa hiyo hata mtu ambaye ana ilmu sharti afanye jitihada ya imani, asitutie aibu, sababu watu wengi wenye elimu washatutia aibu. Wako baadhi ya ulama, kuna ulama usu, kuna ulama wa tqiya na kuna ulama su. Na Waislamu hawapendi kuambiwa ukweli, lakini kuna wanawazuoni wacha Mungu, Allah wazidishie, na wacha Mungu waovu pia wapo. Mtu mmoja siku moja anasema, Shekhe bwana, rafiki yangu mmoja, kuna binti mmoja na mazoea naye, kanipeleka nyumba yake, nyumbani kwake. Tulipofika nyumbani kwake akaniambia, unaona hayo makoti hayo, hili koti la nani? Si shekhe fulani unamwona anasalisha, mimi kimada wake. Hapo ni shekhe mkubwa. Hii ni hatari kubwa sana. Qu anfusakum wa ahlikum nar, ziokoeni nafsi zenu na za watu wenu na moto. Mnaziokoaje? Juhudi na imani. Sasa imani hizi zinavuka kwa kufanya maasi. Mtume anasema mtu yeyote anayezini, manzana, atakayezini, Mwenyezi Mungu anamvua imani kutoka mwilini mwake kama vile anavyovua kanzu. Hii hadithi ya Mtume hata kitabu kidogo, Hadithul Mukhtara, imo hadithi hii. Wewe umezini mara ya 10 mpaka wanawake unawasahau kama ushatembea nao, bado utakuwa na imani wewe? Sasa hutuba yetu imesema Mtume anafuatwa maeneo matatu: fi surati, ule muonekano wake. Jitahidi sana ujifananize na Mtume Muhammad. Wallahi hili ni jambo kubwa sana. Mnaniona hivi nilivyo Waislamu, hivi kuna mashaka yoyote? Kuna mtu anaweza akasema mimi si Muislamu? Mungu anitaulishie umri, kakuta pahala nimedondoka, nimekufa, hamjui ndugu zangu, mtanzikaje? Hii ndio nembo yetu hii. Mi si Mwarabu. Kama hizi nguo za Waarabu potelea mbali. Mi navaa kwa ajili ya Mtume Muhammad. Mi ni mkereketwa wa Mtume Muhammad. Mtu avae kama Ferguson, mtu avae kama Ronaldo, mtu avae kama Michael Jackson, kwa nini mimi nisivae kama Mtume Muhammad? Sehemu ya mwanzo, Mtume arba wa ishirini saa anafuatwa hivi. Si kwamba utavaa kwa sababu unaenda Ijumaa, iwe maisha yako ya dhikri. Hiyo nusra na msaada wa Allah. Aya, niambie tu, nimeteleza kibinadamu, pengine nataka kwenda gesti kuzini, naingiaje kwa sura hii? Kwa mfano nitaingiaje? Wewe mtu wa gesti mwenyewe atashangaa, wallahi atashangaa. Hii tayari kinga ya maasi. Hata niongozane na binti, hata awe dadangu, kama kavaa nusu uchi, lakini hivi nilivyo, hapana, hatufanani, siwezi kuongozana naye, watu watashangaa. Kinga hiyo. Lakini ndani yake siku moja ilitokea Temeke, kuna dereva mmoja anaendesha maroli ya kwenda mkoani. Kwa hiyo akaamka saa 10, kipindi kile stendi ilikuwa Ubungo. Mimi nishaishi Temeke na nilikuwa khatibu wa pale Failati Khair Nuru Yaqini. Basi mwizi kaiba alfajiri, huyo huyo anakimbizwa, anakimbizwa, mwizi kakunja kona ile, anakunja kona akapotea. Akawa Basi wallahi, watu wanakuja mbio wanamkuta yeye. Wewe unajiona mjanja, kwani nini nini? Basi kapigwa kafa pale pale, wakajua ndio yule mwizi, na yule mwizi akasalimika. Lakini angetokea kwenye kona ile kavaa hivi, hebu niambieni wenyewe Waislamu, ni ngumu, hujui kusoma hata picha sinaonekana. Sasa muone fahari hizi nguo. Yuko bwana mmoja tunasali naye, kumbe anafanya kazi ofisi za kampuni au za serikali. Sasa Uislamu wake ule, akifika pale ofisini, kwa sababu wote si Waislamu, anaona ataharibu kibarua, anavua kofia yake, anaikunja, anaiweka mfukoni, anabaki na tai yake. Akapita Muislamu mwenzie anafuatia leseni, akamkuta ofisi ile, Sheikh Juma, mashallah, upo kwa wakubwa, salamu alaikum Sheikh. Yule bwana akaona huyu sasa ashaanza kuja kuniharibia tena. Ile salamu nilimshinda kuitikia. Vipi hali, karibu, alimradi asiitikie ile salamu. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana dhamiru lfasl wa man ittaba'ani. Qul hadhihi sabili, sema hii ndio njia yangu, na waita watu kwa hoja, kwa ilmu, kwa uoni, ni njia yangu mimi na anayenifuata. Afu mwisho waqala innani minal muslimin, innani minal muslimin, maana yake mimi ni miongoni mwa Waislamu. Inda al-kuffar mutafahuma, mimi miongoni mwa Waislamu mbele ya makafiri kujifakharisha na ule Uislamu. Ndo wajina wenyewe sisi, ndo mashekhe wenyewe. Uislamu ni nembo ya kujivutia. Alokuambia English ni international language, nani kakwambia? Alokuambia Kiingereza ndo lugha ya dunia ya biashara, kakwambia nani? Zama hizo dola za Fursi ziko juu, international language ilikuwa ni Kiarabu, na robo mbili ya Kiarabu imo ndani ya Kiingereza, na robo tatu ya Kiarabu ipo kwenye Kiswahili. Mwarabu, Kiarabu ndo lugha mama na ndo imetutawala. Angalia hata Kiswahili, maneno yote Kiarabu. Daftari ni daftarun, ahsanti, asante, shukran, shukran, si ndo vile vile bwana. Kalam, kalamun, maneno mengi mengi mengi. Nenda sehemu kama zile za mahakama, yale majina yaliyoandikwa ukiyaona ya Kiingereza asili yake ni Kiarabu. Maneno mengi. Virus, sasa mnajua virus, bacteria, Kiarabu inaitwa virus, yani mle mle tu. Hii Novemba, sijui Julai, Disemba, nini. Angalia kuanzia kalenda za miladia, utakuta majina ya Kiarabu. Ni lugha tajiri, ni lugha iliyotawala dunia nzima. Ndio maana Allah asema inna anzalna alqur'ana biarabiyya la'allakum taqilun. Muujiza. Ni lugha peke yake ina utatu duniani. Yaani Kiarabu ndio kilivyo, mufradun, muthanna wa jamu. Ni lugha timilifu sana, ina huna, hunaka, hunalika, hapa, pale, huko. Yaani ni lugha timilifu peke yake. Kiingereza kimeishiwa, Kiarabu hakijaishiwa. Tamam. Samaki anaitwaje Kiingereza? Fish. Maji Kiingereza anaitwaje? Water. Watu Kiingereza wanaitwaje? People. Haya maji mengi Kiingereza tunahitaji eh? Umeelewa? Aina za maji tofauti Kiingereza tunahitaji. Unaona sasa, water ni maji, yawe machache yawe mengi, Hamna mjadala. Kiarabu upate hata moja. Tamam. Kiingereza kuna waters. Mtu kama hajazichungulia grama anakucheka. Ukisema peoples, ukisema waters, fishes, haya huyu wa nini? Ipo. Lakini waters wakikusudia aina ya maji, maji chumvi, maji nini. Pia ukisema peoples, yani watu wamekusanyika, makabila, Wahindi, Waingereza, Wazungu wa Afrika. Sawa eh? Hata fishers wakikusudia aina za samaki, sio wingi, haina wingi. Lakini Kiarabu kina wingi wa aina tatu. Kuna jamu mudhakkari salim, kuna wingi wa kiume tu. Jamu muannasi salim, wingi wa kike tu. Na kuna jamu ataksiri, wingi uliovunjika vunjika. Asad, usud au usud. Hatari sana hii lugha. Sasa mtu leo Uislamu, ndo maana yule mfalme wa Roma akawa anatafuta status abusiwe na sahaba wa Mtume ajitape. Haikuwa mambo madogo hayo, kwa sababu watu wanajulikana mpaka mbinguni, unaona mchezo. Siku hizo anasema Jibril kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nilikuwa nakuja njiani nilikutana na sahaba wako Abu Dardai. Mtume anashangaa, wewe unamjua Abu Dardai? Ambia wote, mimi nawajua wote sahaba zako. Kwa hiyo sehemu ya mwanzo ya kumfuata Mtume fi suratihi, muonekano. Sehemu ya pili fi siratihi, hapa pagumu. Kaozesha vipi Mtume? Tuache mambo ya mila mila. Dini ya Kiislamu haikatai mila na desturi, ikiwa zile mila haziharamishi aliohalalisha Allah na hazihalalishi alioharamisha Allah, Uislamu unazipokea mila hizo. Mtume alizika vipi? Lakini fi sarirati, ukereketwa. Ukereketwa, tunakereketwa na vyama na timu za mpira. Ukereketwa wa Mtume uwe ndo ukereketwa wako. Mtume alikuwa ni mkereketwa wa dini, furaha yake iwe ndo furaha yetu. Mtume dini ikija juu alikuwa akifurahi, dini ikiharibikiwa alikuwa akisikitika. Alikufa siku moja Myahudi akawa anapitishwa, Mtume akaanza kulia, Mtume wa Allah analia. Wakati analia, sahaba akamwambia, laisa minna, si Muislamu. Mtume analia, sema huyu ni katika ummati Muhammad, anaendaje motoni? Mimi namuona. Mtume anahuzunika, analia. Siku nyingine mtoto mmoja akinasara akawa anaumwa sana. Mtume kasogea pembeni, anamlingania mtoto, anamwangalia mamake, anamwangalia babake, anamwangalia Mtume. Mwisho mamake anamwambia, mwanangu, mkubali Mtume Muhammad tu. Mama mwenyewe Mnasara. Mtoto akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, akafa. Mtume mpaka meno ya magego mtaani, anafurahi, sema Mungu kamuokoa mtu mmoja na moto sababu ya mimi. Hii ndio ilikuwa furaha ya Mtume. Ndio maana siku alipopewa jukumu la dini aliitangazia familia yake akasema, la rahatan ba'da al-yawm, baada ya hivi leo mimi sina raha tena. Sahaba wakarithi hivi. Siku moja Sina Abubakari anasema, niko tayari nione wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaangamia, wanaburuzwa na mbwa mwitu, niko tayari kuwaona, nitastahamili, lakini sipo tayari katika maisha yangu nikaona upungufu wa dini, hilo sivumilii. Kisha akasema, ayankusu din wa ana hayyu, ipungue dini na mimi niko hai, hilo haliwezekani. Wakeze Mtume ni mama zetu, tuwatetee. Wakiteseka naweza kutahamali, lakini dini ipungue, tutamalizana, siko tayari. Sasa tukae na fikra, tuseme ile juhudi ya wenzetu waliokuwa wakiifanya usiku na mchana, vipi itarudi kidogo kidogo ndani ya maisha yetu? So ndo usalama wetu.
Na ile ndogo tuliokuwa nayo, si tunayo ndogo angalau ya kuitwa majina, ndio ile imani. Kuna mwingine ya kwake ya sala tano, mwingine sala tano mtihani, mwingine dini ya Ramadhani na Ramadhani. Tufanye fikra hii ndogo tuliokuwa nayo kwanza, vipi itahifadhika? Lakini pia zile amri za Allah zilizokuwepo katika kitabu cha Qur'ani zote, vipi zitatoka mle zije kuvaa katika maisha yetu. Hii ndio fikra ambayo kila mmoja wallahi imshughulishe sana. Kwa sababu hizi Mtume alisema itafika zama, na ishafika. Mtu akishika Uislamu atakuwa kana kwamba ameshika kaa la moto mkononi mwake. Ataona ni bughdha, ataona amechelewa, atapata zilzala nyingi sana. Na akasema pia itafikia zama watu watafanya maasi hawana haya, mpaka mpita njia atakuja kuambia jamani, ingieni na hapo kidogo basi hapa barabarani. Zimefika zinaa zinatangazwa wazi wazi, pombe. Sasa hivi pombe nasikia mpaka Saudi Arabia imeruhusiwa. Pombe Saudi Arabia baada ya kuzuiliwa miaka 50 sasa hivi ruhusa katika mji wa Riyadh, ila unaambiwa kunywa kistaarabu kuanzia miaka 21 ndio ustaarabu. Mnaijua pombe habari yake? Tumesema watu wawili hawaendi peponi, mwenye kudumu na ulevi wa musaddiqun bisihr. Yani pombe ni kichwa cha dhambi zote. Yuko mcha Mungu wa Bani Israili, alikuwa mchaji Mungu sana, lakini alikuwa na jirani yake muovu, muasherati mwanamke, alafu mzuri wa maumbile. Basi kila siku huyu shekhe anafanya mpango kumuongoza huyu dada, na kila siku dada anafanya fikra kumpoteza huyu bwana. Siku moja akamtumia watu wafanya kazi, dada ana pesa, dhata mansibin wa jamali, ana uzuri na pesa. Akasema, kanitieni shekhe mumwambie aje anifanyie dua. Shekhe akasema, nikifika huko namuombea dua ya kuongoka kwanza. Kaenda na vijana wawili, wameingia jumba lina milango mingi. Kijana wa kwanza anafungua mlango, shekhe anaingia, wa mwisho anafunga. Nyumba za Misri zilikuwa hivyo, anafungua anafunga. Si unaona hata ile ya Saida Zulaikha, wa ghallaqat al-abwaba, komea milango mingi, mpaka kufika chumba cha mwisho. Kamkuta yule mwanamama yupo uchi kama alivyozaliwa. Alafu pembeni kaona yuko mtumwa yuko uchi, kaekewa jambia shingoni. Alafu huku kakuta jafna, tungi la pombe. Yule mama akamwambia shekhe, bwana, hapa kuna option nne, nataka ufanye dhambi moja katika hizi. La mwanzo, fanya mauaji, njoo umuue huyu mtumwa bila hatia, upate dhambi ya kuua tukukufurishe. Ili unaliona kubwa, basi njoo nizini mimi tufanye zinaa. Ili nalo unaona zito, basi malizia kunywa ile pombe. Yote umeshindwa, sisi tunataka tukuue, unasemaje? Hakuna option nyingine. Da, yule bwana akatizama kuuliwa, asema inna Allaha la yukallifu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi jambo isoliweza. Hii kuuliwa mtihani wake mzito sana, siwezi kuuawa. Sasa nimuue huyu mtu, la taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, man katala an-nas fakaannama katala an-nasa jamia. Kiwa mtu umeua dunia nzima, huyu siwezi kumuua. Basi na huyu mama alivyo, huyu nkimzini huyu, azina jarima yahtazu arshu rahman, mwenyewe alivyoumba vitu vyake asema la taqrabu zina innahu fahisha, huu ni uchafu wa saa sabila na njia mbaya, nitaingia kwenye majanga. Basi bora nionje hivi vipombe. Kumbe ndo kakosea.
Nionje jamani, hata nkinywa vijirobo si sawa, hata ulambe shekhe, situone tu umelewa. Alkhamru rasu kullu khatia, pombe ndo mama wa maasi. Takupa ushahidi, niambie, kuna mtu mlevi afu sio mzinzi? Hamsijifanye hamjui, si tunaishi nao. Haya, kuna asiokuwa na jirani mlevi? Watu wote wanaokula kitimoto ili kumpozapoza makali wenyewe anaita mbuzi Katoliki au anaitwa shwai. Kitimoto wanakula sana walevi. Mimi kipindi nafanya garage, kuna vijana wa Kiislamu walianza ulevi kama kuna Tusker, baadaye wakawa wanaenda Ramadhani pale Kigogo kwenda kula nyama ya nguruwe. Wenyewe anasema kitimoto, anasema bia baridi na kitimoto kavu, wanaenda kula. Na wale Wakristo wao wale wauza nyama wakisema mwezi wa Ramadhani biashara zetu zinashuka, wala msiwe wakali. Walevi. Alafu pombe inakimbilia miguuni, si mnajua tena. Mtu akilewa atafuta mwanamke. Pombe mbaya sana. Ndio maana wanawachuoni wamefanya istinbat, yani wamefanya fikra, ikiwa mzushi bakora zake ni 80, sasa haijaja katika hadithi na mlevi je? Sasa wakasema zile bakora za mzushi pia mlevi tumtandike hizi. So mlevi ni kama mzushi, aweza akanywa sasa hivi akakuita mwanga, wewe umenimuia mwanga sana wewe mzee wewe, yani ndio kesha kunywea hivi. Yani pombe ione hivi hivi haina maana. Utu unakutoka ukilewa. Kuna watu wanalalamika, fulani alikuwa mtu mzuri lakini alivyolewa tu. Mtu mmoja alikuwa amepanda daladala kalewa, konda kamsikitikia, ambia ndugu yangu wewe hivi utakwenda peponi namna hii? Ambia ah, nishusheni bwana, kama mnaenda peponi mimi naenda posta feri. Pombe, pombe haina maana. Mwingine anambia mlevi, hivi wewe ndugu yangu unamjua Mungu na mtume kweli? Anambia ustazi, mimi mgeni mtaa, hebu ulizia mbele. Pombe. Basi mja mwema yule akaonja pombe, sema nipeni hivyo vijirobo, akanywa. Ile kunywa ile pombe ni kali, muda ule ule imepanda kichwani ikamvuruga, alafu hajai kuona kitu kitamu kama kile. Alivyomaliza robo mwenyewe kasema, hebu niongezeni na hivyo vinusu, ongeza tena kidogo. Akanywa jagi zima la ulevi. Alipokunywa lile jagi, kamkamata yule mama akamfanyia machafu sawa sawa, kisha akachukua panga kamuua yule mtumwa. Yote kayafanya kwa sababu ya pombe. Pombe ni shetani mbaya sana. Sayyidina Abubakar ni Siddiqi kabla ya kusilimu kwake alikuta mtu kalewa chakali anajisaidia hapo hapo, akasema ikiwa pombe starehe na starehe yake ni ama mimi sitogusa pombe mpaka kufa kwangu. Walam yashrabul khamr, hakuwahi kuigusa pombe. Na Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu kabla hajasilimu hajagusa pombe. Pombe ilikatazwa kidogo kidogo, kabla haijakatazwa walikuwa wanakuja sahaba wamelewa hoi zogo msikitini. Sababu zamani hata ukiwa unasali ilikuwa asema kunna nukallimuna ahadan lihajatihi, kabla haikushuka ile waqumu lillahi kanitin laqad nuhina ani sukuti. Tulikuwa kwenye sala tunaruhusiwa kusema kama hivi. Sheikh Omar Muia anasalisha, basi Sheikh Suleimani anamwambia Sheikh Juma, sasa shekhe, baadaye tukimaliza kuswali itakuwaje? Ilikuwa ndani ya sala. Basi watu walikuwa wamelewa, si mchezo. Huku swala inaendelea, story, oya vipi, alafu watu wanasali pombe. Sasa baadaye walipopata imani za sawa sawa, ilivyoharamishwa pombe, wanasema Madina ile Ilikuwa kiitwa Madinatu Yathrib, ilikuwa Madina pori, kichaka cha kila ovu. Baadaye ikaitwa Madinatu Munawwara, Madina yenye nuru. Sio nuru za yule mfalme wa Saudia, ile mitaa na umeme alioweka, ni nuru amali Rasul, matendo ya mtume na jamaa zake. Basi wanasema kulionekana mitaro Madina, kila mmoja anavunja bodi lake la pombe, imani zishawaingia za kisawasawa, waliupokea Uislamu. Kuhitimisha maneno yangu Waislamu, unaona mimi hapa binafsi sina maisha mengine naweza kuishi kinyume na Uislamu, japo nilisilimu. Yaani mimi ninajua ukinipokonya Uislamu sina dira. Kwanza nakuwa maskini sasa hivi. Nikinyang'anywa Uislamu, kile kiburi cha kuishi na mke zaidi ya mmoja kitaisha, kwa sababu watagombana, hawatoelewana. Nikikosa Uislamu yatakosekana maelewano mimi na wake zangu, kwa sababu tupo chini ya kivuli cha imani. Kila mtu ana makucha yake, lakini tunalelewa na Uislamu. Kwa hiyo Uislamu uliokuwa nao, fanya mbinu na mikakati, vipi utazidi, vipi utaingia kwa fujo nyumbani mwako, kwa sababu kuna baraka Uislamu. Unaona hapa nilipokaa kuna bwana mmoja anaitwa Khabbab bin Arat radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba. Sayyidina Khabbab alienda ofisini kwa Umar akakaa katika kile kiti chake. Umar alipokuja na bakora akamkemea, akamwambia, alokuambia ukae kwenye hicho kiti nani? Haruhusiwi mtu hapo kukaa illa rajulun wahid, mtu mmoja tu ndio akae hapo. Akasema, man huwa ya amira almu'minin, nani? Ambia Bilal. Bilali tu ndo anaweza akakaa baada ya mimi. Asema huwa bihaqqu minni, haki yake ya kukaa hapa mimi ni nini? Omar akataja shurba alizozipata Bilal. Alikuwa akiadhibiwa katika mchanga wa Maka, akipigwa. Sasa ile tabu yake kustahimilia Uislamu, akisema ahad, nimempa heshima. Akasimama Khabbab bin Aratu akasema, kama ni hilo, mimi zaidi ya Bilal. Mimi nilivuliwa shati Maka na joto lake, nikawa naburuzwa kwenye mchanga wa Maka, wanyama wamefungwa na buruzwa, kisha nikastopishwa, kisha ukawashwa moto. Ule moto ulivyowashwa, makaa yakawa makali, nikawekwa mimi juu ya mgongo wangu, nikachukuliwa jiwe kubwa nikawekewa kifuani, afu mtu mmoja akapanda akaweka mguu wake, anasema hata barida al-ardh, mpaka ardhi ikapoa, yale makaa ya moto yakazima. Hakuna kilichozima makaa ya moto isipokuwa ni yale mafuta na damu zilizotoka katika mgongo wangu. Akasimama akavua shati lake, kugeuka nyuma, Umar analia. Umar analia, lakini hakutaka kuiachia dini kwa sababu amepata kitu cha thamani sana. La mwisho kabisa, soma tarehe. Kuna bwana mmoja anaitwa Khubayb bin Adiy radhiyallahu ta'ala anhu. Huyu bwana Sheikh Suleimani kaburi lake halionekani. Huyu bwana alifungwa kichwa chini miguu juu, akawa umechukuliwa mkasi, akawa anakatwa vinyama kidole, alafu atuhibu an takuna najin wa Muhammadin makanak, unaonaje tukuokoe alafu aje mtume akureplace? Anakatwa viungo, maumivu. Sema. Akasema, wallahi siko tayari nisalimike mali wa irdhi wa waladi walau shaukatan yushakuha, siko tayari kusalimika, niteseni, niko tayari nife, lakini siko tayari angalau mwiba ukamchome Mtume Muhammad. Huko aliko msimtaje kwa ubaya. Sahaba mmoja amekaa Saadi analia mwenzie anavyoteswa, ile kamba ikakatika. Rehma ya Mungu ipo katika ile kamba, walikuwa shamuua, akamezwa na ardhi. Basi ndio mwisho wa Khabbab bin Adi. Hawa wote ni thamani ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo Waislamu, dini hii imetoka mbali.
Na sisemi hivi kwamba kuhamasisha watu wafanye machafuko, sio maana yangu. Maana yangu kila mmoja ya Rabbi nafsi ailinde dini yake, alinde dini ya familia yake. Siku ya Kiyama kuna kukimbiana. Huyu mtu ushammiliki, unamlisha, jitahidi awe na dini katika maisha. Mwenyezi Mungu atusaidie inshallah.